Kwa hivyo jameni, pokea salamu za Mheshimiwa Rais na pia condolences, risala za rambirambi kwa familia ambao wameathirika kutoka kwa rais, na akipata nafasi yeye mwenyewe atafika. Kama atapata nafasi, lakini tunajua Kenya ni kubwa na iko na majukumu mingi, na akiwa ametuma waziri wake ni kama umeona nani? Yeye rais, ndio hiyo? Sisi tunawapenda sana, serikali ya Mheshimiwa Rais inawapenda, na tutaendelea kufanya kazi pamoja na watu wa Mathare, pamoja na Mheshimiwa Oluoch, wakiwa katika ile tunaita broad based government, pamoja na baba ama na nani? Raila Amolo Odinga. Tuko ndani ya serikali pamoja ili Kenya yetu ikae sawasawa, ili Kenya yetu itulie na maendeleo iweze kufanya nini? Kupatikana. Kama vile Mheshimiwa Rose amesema hapo mbeleni, nilikuwa mbunge wa huko Mbeere North, lakini kwa sasa mimi sio mbunge. Kazi yangu ni ya kutumwa na rais na kuhakikisha tunafanyia wananchi wa Kenya kazi bila ubaguzi wowote. Ndio hiyo? Sasa tuko na zile bidhaa tuko nazo, tuko na mchele, tuko na blanketi, tuko na sabuni, tuko na mattresses. Zile ziko hapa ni kuonyesha yale ambayo tumeleta kwa wale ambao wameathirika. Familia zile zimeathirika hapa, kabla ya kesho kutakuwa na mabati na mbao na misumari ya kujengea zile familia nyumba ili waweze kuwa wanakaa mahali sawa sawa. Ya mwisho pia ni kwamba zile kanisa mbili ambazo pia zimechomeka, rais amesema atahakikisha ya kwamba hizo kanisa zimesimama. Kwa hiyo msikuwe na wasiwasi, muko na rais ambaye wanawafikiria kila siku, kila wakati, na muko na mjumbe ambaye apatii rais na waziri nafasi ya kukaa kwa ofisi kama watu wake hawajashughulikiwa. Kwa hivyo mimi nasema ni asante sana, Mungu awabariki, Mungu akuwe na familia wale ambao wameathiriwa, na tutawashikilia pamoja na mheshimiwa na serikali. Kwa hivyo jameni, pokea salamu za Mheshimiwa Rais na pia condolences, risala za rambirambi kwa familia ambao wameathirika kutoka kwa rais, na akipata nafasi yeye mwenyewe atafika. Kama atapata nafasi, lakini tunajua Kenya ni kubwa na iko na majukumu mingi, na akiwa ametuma waziri wake ni kama umeona nani? Yeye rais, ndio hiyo? Sisi tunawapenda sana, serikali ya Mheshimiwa Rais inawapenda, na tutaendelea kufanya kazi pamoja na watu wa Mathare, pamoja na Mheshimiwa Oluoch, wakiwa katika ile tunaita broad based government, pamoja na baba ama na nani? Raila Amolo Odinga. Tuko ndani ya serikali pamoja ili Kenya yetu ikae sawasawa, ili Kenya yetu itulie na maendeleo iweze kufanya nini? Kupatikana. Kama vile Mheshimiwa Rose amesema hapo mbeleni, nilikuwa mbunge wa huko Mbeere North, lakini kwa sasa mimi sio mbunge. Kazi yangu ni ya kutumwa na rais na kuhakikisha tunafanyia wananchi wa Kenya kazi bila ubaguzi wowote. Ndio hiyo? Sasa tuko na zile bidhaa tuko nazo, tuko na mchele, tuko na blanketi, tuko na sabuni, tuko na mattresses. Zile ziko hapa ni kuonyesha yale ambayo tumeleta kwa wale ambao wameathirika. Familia zile zimeathirika hapa, kabla ya kesho kutakuwa na mabati na mbao na misumari ya kujengea zile familia nyumba ili waweze kuwa wanakaa mahali sawa sawa. Ya mwisho.
Mwisho pia ni kwamba zile kanisa mbili ambazo pia zimechomeka, rais amesema atahakikisha ya kwamba hizo kanisa zimesimama. Kwa hiyo msikuwe na wasiwasi, muko na rais ambaye wanawafikiria kila siku, kila wakati, na muko na mjumbe ambaye hapatii rais na waziri nafasi ya kukaa kwa ofisi kama watu yake hawajashughulikiwa. Kwa hivyo mimi nasema ni asanti sana, Mungu awabariki, Mungu akuwe na familia wale ambao wameathiriwa, na tutawashikilia pamoja na mheshimiwa na serikali.
Mathare na sana sana hospital ward imekuwa kama poster boy ya mambo ya disaster, si ndio? Ilianza wakati wa floods, wakati kulikuwa na mvua ya mafuriko. Kenya mzima ilikuwa inamulika Mathare constituency na hospital ward hasa. Tukafika wakati ya demolition, sasa wanataka kutoa watu kwa riparian. Mathare na hospital ward ikakuwa tena ndio kubwa zaidi kuathirika hapa Kenya mzima. So kwanza nimshukuru rais kwa kusikia wito wakati jana tulikuwa tumeenda Mukuru ku launch housing. Nikamwambia hapa hospital ward, wakati utarudi chumbani kwako kule, tafadhali angalia vile unaweza kusaidia hao watu. Rais alinialika kule tukiwa na Mheshimiwa Yusuf, akachukua simu yake akapigia waziri, akaambia waziri, niko hapa na mjumbe wa Mathare, nimesikia kwamba watu 6 wamekufa, wengine wako hospitali, manyumba yameharibika na kanisa pia imeharibika. Akamwamirisha, akamwambia pigia PSO and so, mimi nataka jawabu, uje hapa leo. Na ndio huyu waziri amekuja. Huyu waziri bado mimi namuita mheshimiwa. Mnajua waziri juzi ule alichukua mahali ya public service anaitwa Mheshimiwa Ruku, mnamjua vizuri huyu, tumekaa naye bungeni. Wengine wakamwambia utaingia pale kwa slum, akaniambia wewe, mimi nilikuwa mjumbe, hii mambo ya ground ninajua, nitakuja na tutakuja tuingie. Amekuja hajakuja? Yeye mwenyewe mimi sitaki kumzungumzia, yeye ndio yuko na ile jawabu ameambiwa na rais, lakini nilitaja mambo tatu ama nne. Ya kwanza, hao watu waliungua in a way that they burnt beyond recognition. Hizi mili niliuliza rais na yeye atatupatia jibu, wa waive the government chemistry kufanya kitu inaitwa forensic audit ama forensic investigation, kuangalia hawa ni watu wa nani, huyu anaitwa nani, na hiyo bili igharamiwe na serikali. Ya pili, na atatupatia jibu ilikuwa ni nini? Kuna hospital bills. Wale walifika pale, iko mmoja alitibiwa, bahati mbaya aliaga, si ndio? Kuna hospital bills. Kuna wengine walitibiwa na wako hapa. Waziri, nataka some of the victims wako hapa wakuje, wale wangeweza kutembea kama wako hapa. Kuna mama